Funeral ya Binya mulienda ama? 'Cause I think by the time alikuwa na dedi, alikuwa judged harshly sana.
Unfortunately, yeah. Yeah. So mimi hiyo story ikinipata, mi nilikuwa West Africa. Story kwanza naionea Facebook. Juu katika hiyo hali yangu ya so unajua zile vitu kwa natumia. Sasa hiyo nishaenda rehab kaa nne haziwork. So ikaonekana huyu kuna siri moja na hiyo siri iliwork. Juu mimi sasa walinichukua wakanipeleka mahali hakuna mtu anavuta fegi wala anakunywa pombe, wakaniweka hapo. Kwa Waislamu West Africa.
Okay, wacha tutafika hapo.
So ndo nakwambia within hiyo time unaongea kuhusu mazishi ya Binyavanga, mi nilikuwa huko sasa already.
But Oh, ulikuwa huko.
Yeah. So sikuwa around, ningekuwa around ningeattend yani.
Ulikuwa huko. But nini, from having kuinteract na yeye, alafu kuona in quotes lifestyle yake na vile wasa alikuwa na mjudge, nyinyi mkiwa around yeye, was that lifestyle ever a problem? 'Cause
So kitu fani na hii story mi juu hata ukijaribu kuangalia story za Binyavanga zilianza ku tasemaje, zilitokea later in life, wakati kama tuseme ni 1 year ndiye dedi. Si ati ni vitu zilikuwa zinajulikana ati prior.
yes.
Ni vitu zimekuja tu zikakimile tu fast zzz, na ndiye akadedi. So mi ile time nikimjuanga tukirudi nyuma, mi hata nikisikia hiyo story nilistuka.
Yeah.
Cause mi sikumjua ni mtu hiyo sampuli na hakuna mahali alidisplay behavior zote ambazo unaweza ukazilink na hiyo design, unaona.
Yes.
Mi ni kitu nilijua nikiwa mahali nikwambia nilikuwa as a surprise to me, juu mi hiyo time yote nimjua, sijaimjua na hizo vitu, you know. So mi venye umeuliza, hiyo time yote tulikuwa naye hakuna mtu aliona anything related to hiyo, you know.
Yeah. Because I think one thing lazima ni kuheshimu ni the fact that you will him judge for the human he was not. Because unajua watu waga na huyu ujinga unachukia mtu wa ujui,
For the deeds.
Yeah.
na nyie alikuwa around nyinyi, hakuwa you are disrespect in any way,
Juu ya jinsia.
Mimi kwanza ndio hiyo ndio kitu ilinijamishaga sana juu hiyo time venye nakwambia nilikuwa kwa mneti, as in naona vile watu wanamjudge huku nje manze.
hakuwa
Na nikiimagine mahali alitupata na hakutujudge manze. Alitoa pesa yake ya bro, alitoa pesa yake ya mfuko.
Akawa support.
Na sasa anajua uko fulani mama washaangalia ashaona nyinyi watu kaa 13 mzee. So ufupi alisimamia akijua anasimamia mtu 13.